Sisi siku hizi pakiwa pana maziko hapa, watu wanaulizana, jamani, hadhirina, huyu ndugu yetu huyu alikuwa ni mfanya biashara, anakwenda huko arudi huko. Sasa mwenye madeni aseme anachodaiwa aje huyu mrithi wake ampe, au kama yeye anadai aje atapewa. Na tunazungumzia madeni ya pesa tu, madeni ya Mwenyezi Mungu tunayasahau. Hatuulizi jamani, yule wafariki alikuwa naye hali yake ana uwezo, katoa zaka, alikuwa akitoa zaka au anadaiwa zaka, kwanza itolewe zaka. Hayasemi kwa sababu anajua haki zile za mirathi itapungua katika sehemu yao watakayorithi. Wako unaona mbali kweli. Hey. Au jamani, huyu alikuwa kajitajiri, hajaenda hija, ana uwezo wa kwenda hija nao? Hapana, kwanza itolewe sehemu katika ile mirathi hiyo. Deni la huyu simsema anayedai. Sasa wewe unataka anayedai wanadamu tu, Allah anachodai humpi, unamuonea Allah eh? Utoe kwanza sehemu ambayo kwamba atakiwa atoe kwa ajili ya kwenda hija, alafu ndio yaangaliwe mengine. Haiwezi karithiwa mali mpaka kwanza haki za Allah zitangulizwe. Na hapa hivyo hivyo, ikiwa kwa mfano kafanya dhihari, jamani, huyu bwana kafariki hapa, lakini mwenye kosa hapa lote, baba kafanya dhihari hakulipa, itolewe kwanza chakula cha maskini, haki ya watu hicho. Maskini 60 wanadai, kila mmoja kibaba bwana, wanakwenda kuukalia wewe upate kurithi mali vipi? Dhima yake jukumu lile la kafara bado liko linahusika, hata akifa itabidi watoto mlipe kafara ile, msigawane zaka kwanza eh? Kwa hiyo hii katika sehemu ambazo kwamba inatakiwa yaangaliwe sana katika haki ya nani, ya mtu anapokufa, sio madeni haya hela tu, madeni haya yengine ya haki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wanadai maskini bwana, kwanza huyu hai mwenyewe kishakufa, hawezi kaambiwa afunge siku 60. Kitakachobaki ni nini? Chakula. Maskini 60 si msaada mdogo, kila mmoja kupewa kibaba. Wewe njoo kwa baada ya swala subuhi, njoo kwetu kuangalia uswali, angalia watu wanavyopangana foleni kwa sababu mkate shilingi 500 tu. Mtu anatoka Gongo la Mboto, mama maskini namuonea huruma kimuona, kwa sababu ya mkate 500 tu anapanga foleni ili kashapewa, wewe anaondoka. Na wakati mwingine wanagombana watu kwa sababu mkate mmoja wa shilingi 500 au wa shilingi 1000 tuseme. Wewe dhima unaona kukaa nayo bwana mpaka wanakufa, alafu nyinyi mnakuja mnarithi vitu vya watu. Haiwezekani, hiyo ni haki. Kwa hiyo dhima juu yake huyo alikuwa yuko hai ya baba, kama ilivyokuwa hija juu yake yeye na zaka juu yake yeye alikuwa yuko hai kabla hajagawana mirathi.